Father fucker.
Okay.
Hivi kwa nini una tabia mbaya wewe? Yule dada ni nani? Yule dada ni nani Leo? Hivi kwa nini umeamua kunicheat? Na kwa nini unanicheat?
Wapi?
Yule dada ni nani? Tena amka vizuri uongee na mimi. Amka vizuri.
Dada gani?
Hivi kweli mimi wakuota wewe upo unaona dada sio kama sio Jessica sio Monica sio Leo, kwa nini una tabia mbaya? Kwa nini unanicheat? Rudi hapa. Kwa nini unanicheat?
Yaani umeota na kuchiti?
Ndiyo, nimekuona kwenye ndoto hapo unanicheat. Kwa nini leo unanicheat? Kwa nini unafikia asilimia kunicheat na wote hapo kumbe haupo kwa unajua unakulama kumbe upo kwa wewe mdada. Leo kwa nini unanicheat?
Niambia sio wanawake weupe cheki sasa kama hivi yani wanawake
Usijifanye hivyo. Kwa nini unanicheat? Naomba nielezee vizuri. Kwa nini unanicheat? Eleza. Tena na straight hapo. Kwa nini unanicheat?
Umeshika kofia. Kagusa kofia.
Acha kujizuga. Kwa nini unanicheat na huyu Jessica?
Anaitwa Jessica.
Ndiyo.
Mzuri.
Mbaya.
Nakosea hadi kwenye ndoto.
Hivi una akili umenicheat bado unataka kunipanda kichwani wewe?
Sio kichwani tu hadi sehemu nyingine.
Hivi Leo una akili wewe?
A few moments later.
Sweetheart, naomba unisamehe kwa kosa la kukuchiti kwenye ndoto uliyoota wewe usiku wa kuamkia leo. Na kwa sababu usiku umeamkia leo, naomba na mimi nikuamkie wewe mke wangu. Shikamoo mpenzi. Mimi siwezi kuona hivi penzi letu linaangamia ovyo ovyo. Kwanza kabisa picha linaanza mwaka huu, nataka nikushtue moyo wako. Nataka nipeleke posa kwenu. Alafu kwa hasira naanza na mwamu, alafu inafuata posa. Na wala sifanyi mkesha. Nilivyokuwa na sifa. Kwa penzi letu siwezi kuona linaharibika. Kwa sababu mimi na wewe tumeanza kitambo. Enzi hizo upo chuo uko unasoma logistic. Na kufuata na kupeleka loji na kupa stick. Yale yale tu elimu yako logistic, yale yale. Kwa hiyo tupo very compact. Umenipata? Mimi nachokubali mke wangu kipenzi, wewe sio kama shoga yako Yasinta. Huyo Yasinta dada poa yule.
Hapo simseme shoga yangu. Unajua ana masters yule wewe.
Ana masters. Masters kwa Kiswahili ni nini? Shahada ya uzamili. Kwa hiyo Yasinta anauza nini?
Ndio.
Nashukuru sana. Nadhani umenielewa vizuri hapo. Kwa hiyo naomba unisamehe mpenzi wangu kipenzi la Azizi.
Unataka nikusamehe?
Kabisa.
Acha pombe.
Yaani niache pombe kabisa?
Ehe.
Kagusa kunako. Mimi na tumekutana wapi?
Ba.
Alafu niache pombe.
Ndio uache.
Ogopa sana mwanamke. Mimi nitapambana kiume naacha. I promise you. From my heart.
Hey! Leo. Can I know my offense? Haki ya Mungu Babduli, mbona huyu? Ona basi wewe. Sasa ndo kulala gani na wewe? Unafanya unisikii. Sikia nikwambie. Babduli. Oya. Unajua acha masiala eh. Sasa tunataka huu ujinga, acha ujinga oya. Wewe. Leo. Unakuja baridi na joto lote hili ndani humu. Babduli. Leo. Sikia nikwambie basi. Babduli, mimi nitaweka wapi sura yangu na wacha kufanya basi ujinga, amka. Wale watoto mimi nitawaleaje bila wewe Babduli? Sikia, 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 sikia. Kule msebeni kule kuna mdogo wako kule anakunywa bia zako.
The blood of Jesus.
Paulo kafanya nini? Sasa mtoto wako unamwangalia kama hivi unashindwa kumwona nini? I say, sijui ni umri au vipi, lakini siku hizi nina hobi moja ya ajabu sana. Napenda kuhudhuria vikao vikao hivi, mikutano. Kule unakutana na watu wa kila aina.
Ila nawakubali kabisa, namba moja ni yule mtu ambaye yupo kwenye mkutano hivi lakini akili haipo hapo. Yeye unaona kabisa jamaa amekaa hivi yani ana mawazo ya mbali huko, mtu anawaza ada Januari. Alafu mwenyekiti wa mkutano anasimama anasema, ndugu zangu kama ilivyo ada ndo unamchanganya kabisa. Na huku kuna ada tena, mbona sielewi? Namba mbili sasa, nakubali kuna wazee fulani hivi waga wanasubiri kipindi cha maswali na kutoa dukuduku. Yaani yeye mkutano mzima kwanza anakaa na makashablasha yake hivi anaangalia asisahau kitu akipewa nafasi. Mwenyekiti akisema, ndugu zangu tunakaribisha maswali, ndo anasimama hivi. Utasikia asante sana ndugu mwenyekiti kwa fursa hii adhimu, kwa sababu ni aghalabu sana kupata nafasi kama hii. Na swali moja kama sio mawili yenye vipengele A, B na C. Umesikia hiyo? Moja kama sio mawili yenye vipengele A, B na C. Na hayo maswali humo yanajigawanya. Utasikia nataka mwenyekiti aniambie hilo swali litafanyika lini na kwa mikakati ipi. Akikaa hivyo watu wanampigia makofi pa, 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 pa. Anasema yeye nilikwambia bwana. Anapenda sifa. Namba tatu ni wale watu ambao wakipewa nafasi waongee hawana pointi, waga wanarukia pointi za watu. Anasema labda niongezee alichosema Mr. Uongezee wapi wewe? Toa pointi mpya. Hatupo darasani hapa masuala ya kuongeza ongeza. Namba nne sasa, kuna wale ambao hawatuliaji kwenye viti. Kila muda anasimama hivi, jamani sorry, samahani, watu wanafanya hivi. Anasimama kaenda, ikarudi tena mara simu imeita, sorry sorry. Jamani nawasumbua, Unasumbua kweli? Sio uongo ndani wewe. Namba tano ni wale watu wanaopenda kuongea na majirani zao wale. Utasikia hivi pale, amekosea, sio uungwana kweli. Anakuja anaenda huko hivi, unaona swali nakaa nini?
God have mercy upon us.
Mara sio hajatulii. Sasa usiombe kukaa na mtu aina hiyo, alafu ananuka mdomo. Anakuja hivi pale sijui nini. Washangaa unaongea na mtu amekaa hivi. Nakusikia. Kweli sio uongo. Kila kitu anakubali ili mradi uache kuongea. Ni kweli, ni kweli. Yaani ni ovyo ovyo. Lakini mkutano pekee ambao unakutana na watu wapo makini, hamna sio anayesimama kila saa anaenda wapi usijui huko, kila mtu anatoa hoja za msingi, watu wanapendana, umoja na msingi. Ni mkutano mmoja tu, unaujua? Ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kuanzia tarehe 18 Januari mpaka 19. Njoo uone wakubwa wanavyofanya mikutano yao kwa hoja na umoja.
Hoja na umoja. Ni hatari hiyo, umeisema vizuri, endelea.
Unajua kuna hoja zikisemwa watu wanaparaganyika.
Kuna wengine wanapiga hoja alafu haina umoja.
Haina umoja.
Hii hapa ina umoja, tuendelee.
Tunakutana Dodoma.
Mhm.
Mkutano ukiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Dr.
Mhm.
Samia Suluhu Hassan.
Mama yetu nimeipenda nzuri hiyo.
Mama, najimilikisha mama yetu.
Hebu iseme tena. Eti mama yetu. Wewe yule sio mama yako. Ila ni mama yetu wote.
Kumbe najipendekeza sana Ni mama yetu wote.
Mama yetu wote. Ni wote mwanangu, wote nchi nzima.
Kulia anakaa makamu mwenyekiti Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Alafu kushoto anakaa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi.
Nimeipenda dokta. Hebu isema tena.
Umependa dokta? Dokta.
Aendelee.
Maana mtu amesoma bwana. Lazima utaje title.
Vibaya mno. I say, watu wamesoma afu usemi dokta. Mtu asome afu usiseme dokta.
Inakuwa unaweza ukachukuliwa hatua za kisheria.
Endelea. Mwanangu, PhD hiyo. Lazima iseme dokta.
Lazima uiseme.
Go on.
Dr. Emmanuel Nchimbi.
Dokta nzuri.
Dokta nzuri.
Mwanangu amesoma.
Amesoma.
Lazima uhitaji elimu yake.
Ile title lazima ikae pale.
Kwani tunawezaje kuongozwa na mtu ambaye sio dokta?
Itakuwa ina maana sasa.
Please. Endelea mwanangu. Ulikuwa unaambiaje?
Nilikuwa nawaambia njoo uone mkutano unaoakisi.
Njoo. Sema tena njoo.
Njoo karibu.
Njoo. Njoo.
Njoo.
Njoo. Njoo.
Uone mkutano unaoakisi umoja na mshikamano wa sisi kama nchi ya Tanzania.
Mwanangu umesema vizuri wewe.
Vizuri
I say. Wewe mbona hatari sana wewe.
eh? Ni basi tu ile, ila
Wewe mwanachama wa lini wewe?
mimi si umeona nani?
Long time.
Nikutajie namba yangu ya kadi?
Ah, basi downtown kitambo.
Hapana, hapana. Hapana.